Vaa mbio, vaa mbio utoke. Kuna nini unataka? Kuna nafasi Mungu anasema kama nikikuziwilia. Kila mtu anahitaji haja, choo, ana mzigo amebeba tumboni. Wallahi tumjue Mungu. Kama Mungu anakuingiza chooni ni kwenda kutoa tabu. Ndugu yangu Muislamu, kijana mwenzangu, hivi wakati utapokaa katika kile choo chenu mnakaa cha kizungu, tumbo limejaa, ukasukuma vikakataa, kwanza unaguna, Kuna mtu anaziwia. Mungu ameamua, wallahi safari hakuna. Ni vitu gani hapa? Ona itoki. Acha nisimame kwanza nitigise. Kwanza jicho linatoka. Acha nitigise. Wallahi leo una mgambi mrefu. Tumjue Mungu. Tena tumjue Mungu. Tuache ukaidi, tutulie. Tutulie. Ukiambiwa Mungu, Uislamu, tulizana ila msema hapa hapo, ukisha hapo hawachezeaji. Uislamu, Mungu, hapo hawachezeaji. Kwa sababu hapo ni pajuu zaidi. Safari inasimama na telefoni inakuwa nini? Kuya mara mimi nakataa huku. Ni vitu gani? Na ulikuwa na safari leo nzuri, au ulikuwa na dini nzuri, kazi nzuri, leo ni nyumbani. Leo na mzee wa kazi, mambo yamekataa, acha nikimbie nitakutafutie papayo kidogo. Linaletwa, anaweka, ndio tumbo linajaa. Mzee linakataa sasa. Umeleta tena hili linakuwa Allah kaziwia. Kamwambia malaika mdogo, ziwia tu njia. Ziwia huyu mja hataki kunijua, hataki kunisujudia mimi Mola wake. Namwambia neema zote. Waislamu, ingelikuwa kusali ni kulipa, ilikuwa kazi nzima, utakusali lipa kwanza. Mungu tumemweka chini, neema zake ni nzuri. Unaamka we kinywa kinanuka huyu, unaona oga, unaamka anakudhalilisha. Mungu mjue. Kuna mtu umelala umezungumza lugha zako na usubuhi kama ukujitizama mkio, kuna mstari umetoka hapo unazunguka, baba mzima na akili yako na masomo yako, mama mzima na pesa zako, anataka Mungu mjue. Haya ni mamesaji ya kumjua Mungu, mpaka ukatafute kimti uweke fa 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 fa. Huu si wakati wa sala. Pima sasa, Mungu na haja kubwa, cha wapi kina thamani? Tusidanganyane. Mungu na haja kubwa, haja kubwa, mavi kwenda chooni, cha wapi kina thamani? Mavi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mmoja airudishe nafsi yake. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, ewe nafsi yangu rudia kwa Mola wako. Rudia, nilitoka nyumbani na kuja South Africa. Kabla ya kuja nilikuomba sana. Kila mtu si aliomba huko. Kila mtu hakulia yuko nyumbani. Le grand inakuagaje? Ni kulipa franga ngapi? Le grand, oh Mungu nirahisishie. Shehe, nifanyie dua, nataka kuchomoka. Allah kakuleta katika ardhi. Si umeiona? Umewakuta ndugu zako. Kidogo chenye Mungu alikukadiria amekupa. Kikubwa chenye Mungu alikupa amekupa. Lakini ulilalamika na ulimwahidi Mungu vingi. Wa minhum man ahada Allah, miongoni mwenu mlimwahidi, nikifika kule mambo mazuri, wallahi mimi mtambao mmekuwa wengi kwa wingi. Leo mtu unamwambia swala, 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 akuombi Mungu kupasua mlima, anakuomba geste, geste za kuinua mikono, unaenda kwa magoti, unainuka, unaweka kichwa chini, unachezesha kwa kidole, unafanya hivi, unafanya hivi, nenda nitakupa pepo. Nenda nitakupa pepo na nitakuridhia. Ndugu zangu, hatuwezi kufanikisha mwa hii nchi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tutamweka Mungu mbele, kila kimoja utakiona kinakwenda kinafunguka, kinakwenda kinapata njia na baraka inaingia. Unaweza kuwa nalo lingi halina baraka ya Mungu likakupa tabu wewe mwenye nalo, na unaweza kuwa hauna ukawa na baraka ya Mungu ukaneemeka katika maisha yako. Ndugu yangu, mjue Mungu, muelewe Mungu. E bwana, swali au unaona bwana kule fasi hakuna namna ya kuswali, ni kushinda. E bwana, hakuna hata dakika tatu za kumsujudia aliyekuumba bwana. Hakuna bwana, unaona mambo yote ni mazito. E bwana, hakuna hata dakika za kujiiba, hakuna. Sasa direct kubana uende chooni, unaona chooni vitu vingine. Mungu na choo, hapo nani mwenye thamani? Si choo. Si choo kimekuwa na valeur. Tuirudishe nafsi ndugu zanguni pale ambapo alipopataka Muumba, alipoparidhia Allah tabaraka wa taala. Nyuma yetu kunakuja kizazi, kama hatutojiweka sawa, kama Inshallah tutaokoa. Umoja unatokana na nini? Kwanza kila wakati Allahu Akbar, tukionana bwana ya Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, na kukumbusha ibada bwana, swala, Allahu Akbar bwana, Mungu ni mkubwa. Vuta bangi zako, lakini njoo swali tukuone hapa bwana. Leo kanyanga hapa, hakuna kanyanga huko, ina jina lingine, lakini bwana njoo hapa msikitini tukuone. Imani sasa itapanda, itafanya maajabu yenyewe na itakusafirisha kukutoa katika maasi. Na uelewe ndugu zangu, tulikuwa watoto jana, tulikuwa watoto leo tuna watoto nyuma, na hata hauna mtoto nyuma, lakini wewe umekuwa mtu mzima, una watoto wa ndugu yako, wanajua mjomba, wanajua huyu kaka, wanajua huyu fulani, inaeleweka. Kwa hivyo hawa tutawaacha wapi? Wanasema Kizulu, tutawaacha kwenye madrasa. Uislamu uendelee. Mbegu zetu nyingi zinakuja kubakia South Africa. Maiti zetu zitazikwa, hatuzioni tena mbegu Burundi, zinakuja South Africa. Hizi mbegu zilizotoka mbali, kuna mbegu Burundi zilitoka Kongo, lakini zilileta mazao Burundi yakabakia. Zilitoka Tanzania zilileta mazao, Uislamu ulibaki unaendelea. Amkeni, tuamke, dini yetu iko pahala pa chini. Leo Uislamu duniani unalengwa. Leo Uislamu kwetu ni dhalili. Ni dhalili, mnauona wenyewe, tumeishavamiwa juu ya kujipuuza, tumevamiwa. Zamani mji wetu wa Buyenzi ilikuwa uone nyumba ya kafiri, mnakumbuka nyote. Lakini leo kafiri na kabare yake ameweka, na anakojoa pembeni ya nyumba yako, na binti wako anaoa, na mimba anampa, na unashindwa uamue nini. Ni watu kutupa kitabu. Kikitupa kitabu ni balaa. Lakini jamani, unataka kuoa nani? Hatukubali. Okay, tuungane, tusogeleane. Ndio wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mungu zaidi ya kila kitu, zaidi labda kile ambacho Mungu aliweka na akatuhurumia hata tuhukumu kwacho, ambacho namalizia hapo sawa na dakika, ni suala nasemaga tu, Mungu awe mkubwa zaidi ya kila kitu, labda kile kitachotushinda. Labda nikiuliza nasema leo hapa hatuwezi kupaepuka, mke na Mungu ni mtihani mdogo, nitamaliza Dar es Salaam. Bora nani? Si tuna wake huko. Mke na Mungu bora nani? Bora mke. Na wakati fulani bora mke bwana. Basi yote wanakuwa wananikatalia hili, bora mke. Uko tayari kumkataa Mungu juu ya mke wako? Wanaguna. Tena mtalikubalia nyie wote, na ndio mtakuwa mmefunga darasa. Jameni wanaume, wakina mama wao wanyamaza, hawavijui na wenyewe. Mke na Mungu afadhali nani? Mke na Mungu afadhali nani? Mke, mke,
Semeni ukweli jamani,
mke na Mungu afadhali nani? Mke.
kweli hapo.
Natoa mfano kidogo, natoa mfano katika darasa na kuonesha namna ya kuchunga imani. Mkuki kwenye mguu, kusema wautoe mkuki ilikuwa ni kelele kila wakati, lakini kwa sababu ya imani wakashauriana, wakasema akiwa amesujudu hajuaji vya dunia tena, mtaweza kuutoa mshale vizuri bila matatizo, hata uchungu haujuaji. Ni imani ya kiasi, si hali ya juu. Lakini kuna mitihani ikitukuta sisi, Mungu atukinge nayo. Wakati huo unamkataaga Mungu, unasema Mungu, huyu ni wakati wa mke kwanza hapa hapa tena unamkataa Mungu wazi. Umeingia nyumbani unaanza kusali, labda umeingia nyumbani ukamkosa mke wako, si unampenda vizuri, unaanza kusali sala yako ya isha au ya maghrib au ya isha. Watoto mama yenu yuko wapi? Alikuwa hapo hapa tu ametoka. Unaingia ndani unakimu swala yako, nafika raka yako ya mbili ya tatu huko unaswali wala amin. Hapa chini ya dirisha unamsikia mke wako yuko anamwambia Rajabu, tufanye uje tumalize huyu bwana ajaje. Utaswali utaacha? Bora nani sasa? Si bora mke. Hizo sehemu sitaki Mungu azituletee, lakini kama hizo haziji, sinaona kumbe afadhali mke tunakuwa unawahi kwanza, unaanza kusikiliza ujinasura kwanza, inasimama kidogo, upate habari vizuri na utanyanyuka uende. Na ndio maana saa nyingine imani za wale zinakuwaga juu kidogo.
Pepo na moto afadhali nini? Kuna watu wanaipenda pepo, wanaitaka, lakini Mungu atupe pepo. Hakuna mtu anataka moto. Kuipata pepo. Ukitaka kila kitu ujipe wewe, utazikwa na chenyewe utakosa. Yuko mtu mmoja alikuwa anafagia msikiti, wanaleta dhahabu kila siku, wanatupa mapesa sadaka za wale ma big boss, wale matajiri. Pesa zikamuoya nyingi huyu Bilali, zikamuoya nyingi sana. Mwisho akaamua akasema, pesa zangu mimi sitaki wale watu nyuma, nataka nizikwe nazo. Ikamlazimu kuwa anafyatua matafari, kila akifyatua anapachika mle tafari linakauka na mzigo umo. Anachukua matafari yake anaweka chumbani. Akahusia watoto wake wamtengenezee mwanandani, wakati wa kufa watengeneze mwanandani. Alipokufa wakakumbushana wasia wa mzee, tengeneze mwanandani. Wakenda wakampangia matafari ndani ya mwanandani, yakawa yamebaki mengine nyumbani na mengine walitupa pale. Walipofikia kaburi usiku, mvua ikaja, tafari zetu za zamani zikayayusha yale matafari, pakatoka pesa, dhahabu zikamwaika mwaya matafari. Wakagombania wenye kugombania, wakasema kumbe ule mzee tulimzika na mali. Wakafukua ile kaburi, wakatoa na yale matafari. Binadamu anaaibika juu ya chake, kitakupeleka motoni na chako ndio kitakupeleka peponi. Anasema Allah katika Qur'ani, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatutoingia peponi mpaka tutoe kinachotusumbua, na kinachotusumbua ni pesa. Kabla sijaweka ujumbe wangu, kwa kweli nitazitanguliza sadaka hapa zipatikane kwanza kwa muda. Kazi iliyofanywa ni kubwa na kazi itaendelea kufanzwa juu ya Uislamu ni kubwa, na alama ya kumjua Mungu, nataka pepo. Simama uinue pepo, simama uinue pepo Muislamu. Wale ambao wana nguvu za hali ya juu, watu wanazoea kumpa Mungu ni katano tena anakarusha. Simama umjue Allah tabaraka wa taala kwa sadaka, noti zile nzuri nzuri, ili tufanye dua kwa Allah tabaraka wa taala. Tunaona hivi Mungu atanikurudishia nyingi tena, acha shaka juu, shaka inaanza. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Hizi noti ndio tunataka mia mia, ndio zinakuja kwanza, mia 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 kwanza, hizi zinakuja hapa za wale wanatangaza imani zao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mbona wewe hauji? Kuko kitu kinafunguka hapa sasa hivi, kinatizama, kinakutizama mpaka mfuko. Si unajua utapata bahati kama ukuja na ngodo, sema alhamdulillah. Lakini kama una ngodo mfukoni, wewe mwenyewe unajiambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana wewe ni mauti yani. Leteni faranga. Ulisha muhonga mwanamke na unambembeleza. Naambia zaujia nisamee, niko na hizi tu. Ah, hizo ni ndogo. Zaujia sikia, unambembeleza. Zaujia sikia kwanza, zaujia sikia. Sikia zaujia, sikiliza nikwambie. Ah, hizo ni ndogo. Zaujia kwa basi niongeze tena. Unaongeza tena. Ni baraka ya kuisha. Lakini nafsi inamwambia ngoja kwanza usitoe. Ngoja kwanza. Akili inasema toa. Haya mawaidha yote umesikia ndugu yangu, wewe ndio uonekane mkaidi tu juu ya mia na unayo. Lakini nafsi inasema ngoja kwanza. Unajua bwana, mambo mengine ni kuwaza. Sasa hapo una vita mbili, inabidi uishinde. Jitahidi inshallah uishinde hii vita. Simama ndugu yangu, ishinde. Auzubillahi minash shaitani rajim, auzubillahi minash shaitani rajim. Simama nguvu. Baada ya kutoa ukirudi, lakini nimetoa nyingi, toa nyingi ile yote, ika hii ndogo. Hii ni nafsi, lakini akili inatumika na Mungu na nafsi inatumika na shaitani. Tulipotangaza tu sadaka, jamaa yenu ameshafika hapa. Jamaa yenu mnamjua, jamaa yenu Iblis. Iblis. Mtizame mtu wakati anacheza mziki. Mziki hauwezi kuwa mtamu ila kwanza afike akwambie ruka vizuri. Haujaruka.
Ni peti, wewe ni mtoto mdogo, mimi nakwenda kutoa. Bado na sura zingine hazijasimama jamani. Aache ilikuwa kutizamana, bali insanu ala nafsihi, kila mtu anajua, mpe mtoto mdogo fanya nini, ongeza hii hela inshallah ipendeze kuwa nzuri sawa sawa, inshallah tuone taufiki ya Allah tabaraka wa taala. 50 50 sizimo 50 50 20 20 kama ziko mfuko tano tano tano. Omba sadaka, mkumbuke kuacha mgodoo zenu nyumbani, mje hamna hela mfukoni, manake uje hautalaumika. Lakini kama tu una hela hapo unaingia mlawama ya Mungu. Katalia Umar ibn al-Khattab, Mungu anateremsha aya, lan tanalu birra hatta tunfiqu, hamtakuwa wacha Mungu mpaka muoneshe. Hapa ndio kuna mtihani wa ucha Mungu hapa. Umar akagawa mali akasema, Mtume, mimi natoa nusu ya mali zangu zote. Akainama chini, kigogo wa imani ambaye pepo ina hamu ya kumpata. Kuna watu walikaa duniani jamani, kigogo wa imani ambaye alitolewa salamu kutoka mbinguni. Siku moja amekaa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa ni mtu mwembamba mwembamba sana, kamwili kadogo, akitaka kufunga hata kikoi mpaka alete kamba kazi kazi. Hey. Lakini nilikuwa ni mtu chifu. Umar ibn al-Khattab nilikuwa ni mtu, Abubakar Siddiq mtu wa haya. Mtume anasema kama mtume ungeendelea, mimi nadhani angekuwa Abubakar. Mungu, mtume anamwambia Abubakar, Mungu anakupa salamu. Abubakar akasema, Rasulullah, nikupewa salamu na Mungu. Mungu anakupa salamu, alafu mabinti wa peponi wanatuma ujumbe, wanasema wana hamu ya kukupokea wewe Abubakar. Hata ukiota ndoto ya peponi utawatangazia watu nchi mzima. Si ndio wazee wa imani na ndoto za peponi zinakuja. Huyu anabashiriwa. Alisema, ya Rasulullah, mimi natoa yote yote yote. Jibrili anateremka na aya, anamwambia Mtume, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazaka. Mungu anakukabidhi visa ewe Mtume, umkabidhi huyo visa ya kuingia peponi, visa yake siku yote atatoka duniani anakwenda peponi. Mungu tupe pepo. Ndio maana wakati inapotajwa pesa juu ya Mungu, kusema upumue kesho inabidi ununue unité. Unité hizo inaita kununua airtime ya kufungua mdomo, na wasutu wanaweza wakapunguka hiyo kidogo. Wewe unaona airtime ya kusema useme, hakuna kusemana, unaona itapotea nyingi. Sasa Allah anasema pepo, watu waitafute pepo hapa kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tumepata alhamdulillah, tena wazi. Siku nilipokea 900,000 na elfu kama 90 na kidogo, 900,000 za Marundi na 90,000 zinakosa kidogo. Nilikwenda kuzichukua kwa kijana mmoja wa Kiarabu, na yeye anajua hiyo hesabu. Tulizigawa pesa hizo, na sasa tulikuwa tunazigawa, nilikuwa nazigawia misikitini na simu wanapiga, sawa bwana, wanapiga misikitini. Mmoja ni wa barabara ya Sita Buyenzi kule kwa Sheikh Makame, wako wanajenga na simu walipiga, na misikiti mingine ya Buterere. Nilikwenda kote, pigeni simu, mimi mwenyewe napiga, wanasema bwana, tumepata takbir, Allahu Akbar. Nimemaliza, nisishakiwe hata kama nilikusanya kidoma. Mungu uwe shahidi, nilifikisha mpaka kiama. Na wanashukuru kwa sababu mfano uliotokea hapa ni mfano mzuri sana. Ni mfano ambao tunaomba uendelee kila wakati, ni mfano ambao unapendeza, na ukifanyiwa taufiki kwa Allah tabaraka wa taala tunaweza kupata kheri, na muwe hivyo kila wakati. Alafu nilizileta salamu za wazazi wengi sana wa mesaje manini, kuna kitu wanacho tu wazazi wenu, mjaribu kuwa mnawapoza. Tangu alienda shehe nakumbuka, mimi naona nyie hawaambiaki, nenda muambie basi eti tu waone shehe, Wallahi tulipata kelele nyingi, lakini sisi tunaelewa kama ni hesabu za maisha hazijawa sawa, kwa kuwa kila mmoja kati yenu haiwezi kuzunguka dakika 60, ila kuna kakitu ka dakika moja ka nyumbani kanawaza kidogo nyumbani. Tunashukuru sababu wengi wenu tunapongeza, wanakuja kuchukua wadada zao nyumbani, wanaleta huku, ni familia ambayo inakuendelea kupanuka. Alhamdulillah, na kuja kwenu tumezika wengi na kumezaliwa wengi. Ni kiasi mtatusaidia tu, hatujasema tumekuja kuwaiteni nje, ha? Lakini kuwatuliza wale wazee wenye mliachaacha. Bwana, salamu zimefika mama, salamu, mtulia tu, inshallah tutakuja kukuoneni kidogo. Labda Mungu atasaidia siku zijazo pakawa uwepesi na nini, juu mtu anakuwa na miaka 10, 10 na sawa. Hata wewe una hamu ya kumuona mzazi wako, una hamu ya kuliani. Kwa hivyo yote haya yanahitaji dua kwa Allah tabaraka wa taala. Na kushukuruni na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala barikia maisha yetu katika nchi hii. Tuondolee huzuni usiku na mchana. Tusamee makosa yetu ya Rabbal Alamin. Barikia riziki yetu ya Rabbi. Allah, tunakuomba utajiri, tupe utajiri, tupe mali itakayokujua ya Rabbal Alamin. Allah, tuondolee maradhi yanayosumbua miili yetu, tulindie vizazi vyetu dhidi ya shaitani. Barikia ndoa zetu za usiku na mchana. Allah, ondoa huzuni na nuksi katika viumbe wako. Wenye madeni warahisishie kulipa madeni yao, ambao wamefungwa jela warahisishie wafunguliwe, wasafiri ambao wako safarini rahisisha safari zao, wenye nia ya kuoa ya Rabbi wasaidie waweze kuoa, wenye nia ya kuolewa wasaidie wazawadie kuolewa, waliokwisha oana barikia maisha yao, uliowapa watoto kuza vizazi vyao, wanaokuomba watoto ya Rabbi leta sababu wapate kizazi, wajawazito wape wepesi wa kuzaa. Ee Allah, tuondolee huzuni na udhalili katika maisha yetu, ututukuze, utupe kheri za juu na chini, riziki yetu ikiwa juu tuteremshie, ikiwa chini ipandishe, ikiwa kushoto ilete, ikiwa kulia tusogezee nayo, tupe nuru usiku na mchana. Jaza imani katika nafsi zetu, Allah, jaza imani katika nafsi zetu, utukinge na vifo vya haraka, tujalie vifo vya utu uzima, utukinge na udhalili wakati wa kufa kwetu. Allah, tupe shahada wakati wa kufa kwetu, maiti zetu zizikwe na wacha Mungu, zisiliwe na mbwa barabarani. Utukinge na vifo vya kuporomoka, utukinge na vifo vya kuungua na moto, utukinge na vifo vya kuzama baharini. Tuwekee nuru katika kaburi zetu, utuwekee mwangaza wa ibada katika kaburi zetu, utufufue nyuma ya bendera ya la ilaha illallah. Allah, tuziwilie moto wako usitusogelee, tuzawadie pepo yako, tuingie kwa huruma yako. Allah, tukutanishe na familia zetu na wazazi wetu kwa raha na furaha ya arhamar rahimina, duniani hadi peponi. Allah, ipokee dua ya jioni ya leo ya Rabbi. Amin, amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmemuona na mmefarijika, na insha Allah yale aliyozungumza muyafanyie kazi, ndio mtakuwa mnampenda. Kama hamtokuyafanyia kazi itakuwa ni unafiki, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kabla ya kuwapa watu chakula, nitaka nitoe program. Nitawapa watu kama vile watano wanaume waulize maswali, kwa sababu wakati unakuwa mdogo. Lakini wakina mama wana siku yao. Kuna muhadhara wa kina mama na shekhe, itakuwa kwenye recreation center ya Bertrams, itakuwa ni siku ya 4 Thursday, wakina mama tu na shekhe. Kwa hiyo watapata wakati mrefu wa kuuliza maswala yao yote. Siku ya Ijumaa tutakuwa recreation center, wanaume kwa wanawake na shekhe, baada ya salati maghrib. Tutaanza saa 12. Na hiyo siku shekhe wakati alikuwa Burundi alipigia malalamiko ya kwamba kuna msikiti huko Buterere hauna milango, hauna madirisha, mabati yamevuja. Kwa hiyo nikamwambia insha Allah ukifika hapa tutaufanyia msaada huyo msikiti na misikiti mingine. Kwa hiyo siku ya Ijumaa wakina mama kwa wakina baba mjue ya kwamba tutakuwa na mchango kuhusu misikiti insha Allah, na shehe mwenyewe ndiye atakayozipeleka. Jambo lingine ilikuwa kesho shekhe aende kwenye msikiti wa Shoprite Hilo, Za kilio zitaisha kesho. Kwa hiyo tumekamata fursa kama hii, shekhe aende kilioni na awakumbushe watu tulieni huko, kwa sababu kutakuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watu watapata faida. Kwa hiyo muhadhara wa kesho kwenye msikiti wa Shoprite haitawezekana. Insha Allah tutakuwa kwa mfiwa na itakuwa baada ya salati maghrib. Tutaikaa na shekhe saa 1 saa 2 atukumbushe mawili matatu. Jambo lingine ni kwamba wale wenye kuwa na matatizo yao wanataka kumuona shekhe, ni kwamba kesho shekhe atakuwa ofisini kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Appointment ya kumuona shekhe anaweza kuja ofisini. Ofisi yetu iko pale kwa mzee wetu mzee Black, nadhani mnapajua ni Kimberley Road. Kwa hiyo unaweza kuja inshallah. Na siku ya 4 pia shekhe atakuwa na appointment na watu mpaka saa 7 ili apumzike kutokana na muhadhara wa kina mama. Lakini siku ya Ijumaa shekhe hatakuwa na appointment na watu kwa sababu atatembelea familia zake na yeye awaone. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa program. Na Ijumamosi inshallah shekhe atakuwa na watu siku nzima. Atakuwa kuanzia saa 4 mpaka saa 6 atakwenda kupumzika, atakuja saa 9 mpaka salati maghrib. Na Jumapili hatujajua, tunaweza kufahamisheni kama tutapata ukumbi, huenda tunaweza kurudi hapa, lakini hatujawa sure. Na ndio inaweza kuwa ni siku ya kumwaga shehe, kwa sababu Jumatatu anakwenda Cape Town na baada ya Cape Town anakwenda Durban, na akirudi anaondoka kwa sababu wamempa visa siku ndogo, siku 17 ndugu Waislamu. Kwa hiyo na yeye ni vile mara kwanza hataki awauzi embassy ya South Africa. Kwa hiyo hiyo ndiyo ratiba ambayo shekhe atakuwa nayo. Kwa hiyo wale waliokuwa na maswala hayatazidi maswala.